Tulia.
Wewe.
Ule ukaribu mimi siutaki na siutaki uendelee tena. Siutaki kabisa ule ukaribu.
Haya.
Tulia. Ngoja. Wewe kwani? Wewe. Nini sasa? Nisikiliza nikuelekeze kitu kimoja, sawa? Ulichokiona hapa ni kinabakia kati yako yangu. Asala wako ndo kate peche peche zako ndo makele makele yako kicha wangu. Nyao ya kwako, nyao yangu. Unaelewa? Usanda kaite ndombolo zako uone jinsi nitakutaka nikucheketue. Mbea.
Mambo.
Poa Dr. Alex.
Vipi?
Poa Dr. Alex. Aise, hongera sana.
Hongera ya nini sasa?
Kiukweli ni familia chache sana zenye upendo kama familia yako.
Yaani bwana, nilipokutana na wewe, unaona huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Sikia binti, sina mjadala mwingi na mazungumzo mwingi. Achana na baba yangu, nitakufanya kitu mbaya. Si unanielewa Viki?
Familia yangu unaijua vipi?
Kwa sababu nakufuatilia. Obviously nimemuona baba yako akiwa na mke wako. Nimejisikia faraja sana kuona wanapendana vile. Yaani wanakunywa, wanagonga cheers, wanaenjoy, wanacheka. Oh my God. Ni familia chache sana Dr. Alex.
Umemaliza?
Sijamaliza ndo kwanza ninaanza. Afu mimi nikianza kuongea unanijua. Yaani naweza nikaongea hapa na chanika nisimalize kuongea. Kwa hiyo lopoka usikike.
Kwa naona unanitisha mwenyewe nayo maneno yako. Haya, niachane baba yako wewe kama na babako mzazi yule. Babako ni naye na ninatamba naye na siachani naye. Upo binti, fanya unavyojua.
Sikia nikwambie.
Ya, basi ile mimi ndio familia yangu. Familia yangu ina upendo sana. Yaani familia yangu ni familia ambayo mimi pia najivunia kuwa na familia kama ile.
Hata mimi natumai siku moja nitakuwa na familia kama familia yako.
Okay. Mimi nadhani nikuache kwa sababu leo nina haraka sana.
Sawa Dr. Alex. Umependeza pia, uwe na safari njema.
Asante sana. Bye.
Narudia kwa mara ya mwisho. Naongea kwa elfu kubwa na naika na nukta. Achana na baba yangu. Nitakufanya kitu mbaya. Utakuja kunisahau katika maisha yako, maana huu upuuzi wote nimekufundisha mimi.
Usiniguse.
Sijui unanielewa?
Nyauba.
Ovyo.
Alex, karibu.
Vai, nakuomba ndani.
Kwanza spiriti na kazi gani spiriti? Spiriti. Ila spiriti. Ji. Hiyo ni spiriti.
Vai, nilikwambia tu kitendo ambacho umekifanya kimenizalilisha sana. Yaani kitendo ambacho umekifanya kimefika mpaka kazini. Imagine natoka kazini nakutana na mfanyikazi mwenzangu anakuja kuniambia kwamba aliwakuta wewe na mzee mkiwa mko baa.
Karibu mama.
Asante mganga, maki hapa kishakuwa kwangu naingia bila hodi.
Yaani mama, hapa kwako. Sasa safari nyingine ukija, njoo na mabegi, usije hivi hivi. Uhamie kabisa. Maana wakulungu washakuzoea wewe.
Lakini hamna kashikashi hapa. Sio tena nakaa hapa mtu kajificha ndani.
Mama, yani hapa nimefunga CCTV. Hakuna nyungu yote atakayekusumbua. Hapa utawala wako, wakulungu washakuzoea.
Maki leo sijaja na agenda ya madeni.
Shida nini tena leo?
Madeni mimi nishazoea.
Ni aibu gani Vai mnaniletea hapa ndani? Ni aibu gani nauliza? Tena na baba yako mkwe eti mko baa mnacheza mziki mnaonekana. Napata hizo habari. Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unaniaibisha?
Ilikuwa ni pombe tu mume wangu.
Pombe. Pombe. Pombe unaenda kukaa na baba yako mkwe. Baba yangu mimi unaenda kukaa naye baba, unakunywa naye pombe. Mnalewa. Unanichukuliaje? Umenidharau kiasi gani?
Sema mama, shida nini? Hapa ndo umefika, mimi ndo mkulungwa. Hakuna kinachonishinda mama.
Ehe. Shida yangu mimi kuna kizee kimoja hicho. Hicho kizee kinajifanya kimemdhibiti sana mwanangu. Yaani mimi mwanangu sasa hivi aniletee huduma, mwanangu anijali kwa sababu yake. Asa mimi kile kizee nataka nipite nacho mganga.
Mama, unataka kupita kama kipanga?
Aswa.
Ila nikwambie kitu mama. Mimi mwenyewe mzee, sema tu udongo wangu udongo mzuri, ndio maana unaniona kijana. Vipi tunaweza tukaishi?
Yeah. Bwana usilete masiala bwana. Mimi nataka unifanyie kazi bwana.
Mama bwana, Ujue mama, mapenzi yanaumiza moyo.
Na tena bado haitoshi, narudi nakuta mnajirekodi wewe na baba. Hivi ni familia gani ambayo inakuwa vile ambavyo nimekuta nyie Mnajirekodi vile na baba mkwe. Tena kuna mfanyakazi pale. Hivi yule mfanyakazi mnataka wachukulie vipi nyinyi? Picha gani ambayo mnamuonyesha pale? Sijapenda. Sijapenda.
Kama ndo hivyo mama, dogo dogo. Kazi niachie mimi mama. Sawa?
Sawa.
Kazi niachie?
Wewe.
Niachie?
Wewe.
What?
Nakuachia wewe kazi.
Nakupa dawa hiyo mama, sawa eh?
Sawa.
Mama dawa ipo. Kwa sababu niwaambie wakulungwa wafanye mazingira wailete.
Sawa.
Jamani nyinyi. Wakulungwa. Nataka medicine Kiingereza, Kiswahili inaitwa dawa. Ui. Hey. Mama, kabla sijakupa dawa hii, cha kwanza unatakiwa uwe mpole mama. Ukimuona yule mzee, ukimuona yule mzee utulie, usijifanye mgumu kama chuma cha reli mama, lainika, lemba kama fungu la mchicha. Sawa mama, utulie.
Nitajitahidi.
Sawa, ujilegeze udugu, eh?
Nitajitahidi.
Ukimuona mzee ujilimbuase, au vipi mama?
Sawa.
Utampata kiuraini kama unanawa.
Sawa.
Sawa mama.
Sawa.
Hii dawa inaitwa ubaya ubwela. Inaitwa gusa achia twende kwao. Sawa, inaitwaje?
Gusa achia twende kwao.
Shemu huyo.
Ah, shemeji huyo. Mambo?
Pole na kazi. Poa.
Asante mama. Karibu.
Mwenyewe unafanya kazi ngumu kwa ajili ya mwanamke afu mwanamke mwenyewe sasa. Shem, Viki anakuchiti.
Alanchiti.
Hujasikia ama nirudie kuongea?
Samahani. Unamjua mtu ambaye anatembea naye?
Hayo mimi sijui. Kazi kwako wewe mwanaume, peleleza, chunguza nani anatembea naye. Mimi nimekufikishia ujumbe, utajua mwenyewe unalitendeaje kazi.
Shemeji, shemeji.
Umeona hii dawa mama? Sijawahi kuituma sehemu ikashindikanika mama. Yaani ukigusa imo. Dawa hii unaichoma. Sawa? Ukishaichoma unanuia yale maneno yako. Unafanyaje?
Nanuia.
Maneno yako au vipi? Dawa hii inaitwa ubaya ubwela. Sawa eh? Umenielewa? Mama muongo, sijasema ubaya ubwela. Nilikwambia gusa achia twende kwao. Sasa mama, kama dawa unaisahau wewe utakumbuka kweli cha nilichokwambia? Ah, nairudisha.
Usifanye hivyo mganga. Nitakumbuka. Gusa achia twende kwao.
Twende kwao. Zingatia mama hiyo.
Haya.
So unasahau sahau mama.
Hebu vaa miwani hiyo vizuri. Mbona univalia kiuni? Okay. Nimewaiteni hapa, kuna jambo tunahitaji tuliweke sawa. Naelewa. Pecha, uliniambia kwamba mshahara wako nimpatie Bahati. Na hivi sasa ninapozungumza hapa, kaka yenu kanipatieni pesa ze niwalipe mshahara. Sasa kabla ya kuwapatieni nahitaji makubaliano yenu. Pecha, umelizia nimpatie mshahara wako Bahati?
Hiyo dawa haijawahi kushindwa kitu mama. Au vipi?
Au vipi?
Sawa.
Haya mama, unaweza ukaenda. Sawa. Ila sharti langu moja. Ukiwa unaenda usigeuke nyuma, nataka nisome center bullet. Nataka nisome plate number. Kwa hiyo usigeuke nyuma.
Chelewa kufa huko. Taona mpaka makali ya kunguni yalipo.
Mama huyo. Maana kufa na bodi yake. We bwana we.
Kama ikaamua kunipa hiyo hela, wewe nipe tu. Hela oga ikataliwe. Maana mnaga shamba la kuvuna hela.
Bahati. Mimi nakupa hela. Je, wewe na mimi vitu vinginevyo utanipa?
Kwani hela mimi nimekuomba, si umetoa mwenyewe?
Madam, mi bwana moyo wangu umeridhika. Yaani kiufupi. Yaani umeridhika mweupe. Na ndio maana siku ile nilikuelekeza mapenzi si ya madam. Kwa unavyoniona hapa, mimi nimekufa, nimeoza, nimetupwa kwa bahati.
Hapa tuzungumzie mapenzi. Hapa tunazungumzia mshahara wenu. Kwa nini unahitaji kumpa mshahara wako Bahati?
Sikia madam. Zote madam, hata kama zipo za mwaka mzima mpe Bahati.
Msogea hapa.
Sawa, Bahati. Nitakuingizia pesa yako kwenye simu yako, sawa? Sina kesha.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Unaweza kuendelea na kazi yako.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba ili penzi la ba nampenda ba